Na kama mnavyoona mmefika, mmetukuta tupo kwenye maandalizi. Hapa bado sijapendeza.
Bado hujavaa nguo za sikukuu.
Tupo kwenye kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo tumekuja mapema hapa kwa sisi kama viongozi tuhakikishe jambo limekaa vizuri, kisha baadaye ndo tuje sasa kwenye kusherehekea. Lakini kimsingi mambo mengi mazuri yatakuwepo hapa leo. Mashabiki mwitiko ni mkubwa, bado mageti yanawekwa sawa kwa ajili ya kuanza kuruhusu watu kuingia, kuverify tiketi zao, lakini kila kitu kitaenda sawa na inshallah mashabiki wetu watafurahi.
Imekuwa siku muhimu sana kwenu kwa sababu mnakwenda kucheza mchezo wa kimataifa kirafiki, lakini rasmi sasa msimu wa ligi kuu unakwenda kuanza hivi karibuni.
Yes.
Tuambieni kama Singida, hamu yenu ya siku yenyewe, lakini pia namna ambavyo mnaukaribisha msimu mpya.
Yes, tunacheza na Aigle Noir kutoka Burundi, mechi ya kirafiki yenye hadhi ya kimataifa. Na kiukweli wageni wetu wameshafika hapa, wamepata muda wa kutosha wa kupumzika, wa kufanya maandalizi pia, kwa sababu tunataka watupe game nzuri yenye hadhi kweli kweli.
Sasa
Yaani tumewasafirisha kutoka huko kuja hapa, hatutaki kuwafunga goli 10 bila. Kwa sababu uwezo wa kufunga tunao, lakini tunataka wajiandae vizuri, watupe ushindani mzuri ili ambaye anafuatilia tamasha akiwa hapa na wale ambao wanafuatilia kupitia television basi waweze kupata burudani ambayo tumeikusudia. Kimsingi leo ni siku ngumu pia kwa sababu tunasikia sikia kuna matamasha mengine yanafanyika pia siku ya leo.
leo yapo mengi leo.
Kuna vijiji huko vinafanya matamasha leo, lakini tamasha kubwa ambalo linafanyika ambalo limebaki na hili ndo tamasha la mwisho ambalo linafunga kwa msimu huu ni Singida Big Day.
Vijiji tena.
Matamasha mawili makubwa yameshafanyika wiki iliyopita, lakini tamasha ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ni Singida Big Day, na tayari siku imefika, ni leo hii. Kwa wale wenye matamasha mengine sijui wamejipangaje, lakini kiukweli tamasha kubwa ambalo lina msisimko wa kipekee ni Singida Big Day, na kuna surprise kubwa. Unajua tamasha kwa mfano kama Chukuchuku amesema leo anataka kufanya tamasha, wakagairi kwa sababu wangekuja na surprise gani?
Hivyo
Ukisema tuna surprise kubwa, tunataka tufanye utambulisho mkubwa kwa Singida, inaaminika sababu tumeshaonesha ladha ya wachezaji ambao tuko nao. Kwa leo tuna surprise kubwa, tutaenda kufanya utambulisho mkubwa ambao haujawahi kuonekana kokote. Kwa hiyo watu wasubiri kwa hamu, na sisi ndio tunaenda kumaliza shughuli ya matamasha haya. Maana sasa hivi imeshakuwa kama fashion, yani kila mtu anataka kufanya tamasha. Lakini matamasha ambayo yataendelea kubaki na kudumu kwenye vichwa vya Watanzania ni Simba Day, siku ya Mwananchi na Singida Big Day.
Hizo Simba Day na siku ya wananchi, kila mtu amekuwa na maoni yake. Wapo wanasema wameshindwa kumanage muda, kuna ambao wameambiwa ratiba imekuwa mbovu, kuna wengine wameambiwa utambulisho hawawezi kutambulisha vizuri. Nyewe mnajitofautishaje?
Sisi tumejipanga kuhakikisha tamasha linakuwa na mvuto. Kama ni swala la muda, sisi tunakesha. Sisi tamasha letu litakuwa la masaa 24.
We
Hapa tunafanya masaa 12, kisha masaa 12 ni after party. Kwa wale ambao wanalalamika swala la muda, sisi tunaenda kufanya mara mbili yake. Kwa swala la muda inategemea na matukio ambayo mmejipanga na msisimko ambao mmeuandaa. Sisi hamna mtu atakaa hapa atasinzia, hamna mtu atakaa hapa atakuwa yuko bored. Tumepanga kila tukio ambalo litafanyika hapa litakuwa na mvuto wa aina yake. Kwa hiyo watu wajiandae. Nimesema mapema, kama mtu anakuja kwenye show hapa kuja kushuhudia sikukuu ya Big Day, vitu vya kuzingatia. Kwanza apendeze na jezi ya Singida Black Stars ambayo tayari zipo sokoni. Mmeona mimi nimevaa kama mfano. Lakini pia watu wasisahau chaja.
Chaja simu.
Ubebe chaja yako ya simu kwa sababu huwezi kujua utadondokea wapi. Kwenye after party pale kuna mambo mengi ndugu yangu. Na Singida usiku ndugu yangu, weekend inaanza leo, umesema vizuri.
Weekend inaanza.
Na Singida usiku inabadilika kabisa, inakuwa kama New York. Watu wanapendeza, watu wananukia, na kwenye after party manake kule ni kupati. Kwa kama mtu hajabeba chaja ya simu au aage kabisa nyumbani kwa bwana, mimi leo sirudi, sitapatikana kwa sababu simu itakuwa imeisha chaja. Hapo sawa, lakini muhimu watu wahakikishe wamefika na kila kinachohitajika ili tuweze kufurahi bila stress ya kwamba anarudi nyumbani sijui kufanya. Hamna kurudi tena nyumbani. Ukija hapa umekuja unarudi nyumbani kesho kutwa.
Tele utambulishaji imekuwa vitu miongoni mwa vitu vinavyowaburudisha watu, na wengine wakati mwingine wanatoa comment zaidi kwamba umeshindwa kutambulisha wachezaji, mwingine hana vibe. Vipi, mmejiandaje Singida?
MC ataenda kutambulisha wachezaji wetu, ni MC mwenye uzoefu. MC Maulid Kitenge tutakuwa naye hivi ninavyozungumza, tayari ameshawasili Singida.
Okay.
Yeye ndo atakayeongoza jahazi la kutambulisha. Ana uzoefu, hatutaki kuharibu. Sitaki ajitokee kama alimtokea ndugu yangu kwenye siku yake ya kwanza Ahmed Ally, ikawa shida. Hatutaki kuharibu shughuli. Mimi nitahakikisha kila kitu, ratiba zimekaa sawa, lakini atakayetutambulishia wachezaji leo ni MC Maulid Kitenge.
Ahmed Ally anasema hizi za kutambulisha ndo kazi za wasemaji hizi.
Sio kweli, hizo ni kazi za MC. Sio msemaji, sio MC.
Okay.
Akiamua kuwa MC ameamua tu, lakini msemaji sio MC. Wapo watu wana shughuli zao ambao wanaweza kusimama na kupangilia matukio vizuri, tuwape nafasi. Shida ni ubinafsi. Ukitaka kila kitu ufanye wewe, wenye kazi zao watafanya nini?
Pengine labda Maulid Kitenge tulimuona katika siku ya wananchi, watu walikuwa wanatamani pengine labda kuona sura nyingine mpya. Kwa nini mmeweza kumchukua tena Maulid?
Maulid tumechukua kwa sababu ya uzoefu. Ndio yale yale tunayosema. Unaweza ukaita sura mpya hapa ikaharibu. Kwa hiyo tumechukua mtu ambaye tunaamini shughuli ataifanya vizuri kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao, na Maulid hamna asiyemjua. Pia kutengeneza mvuto. Unajua kuna watu hawajawahi kumuona Maulid Kitenge, wana Singida hapa. Kwa hiyo wakiona kuna Maulid Kitenge watakuja pia kwa wingi kumuona Maulid ndo huyu. Lakini kimsingi tumeangalia uzoefu wake na tunataka jambo letu lisiharibike.
Swala la jezi inaonekana ni swala ambalo mmejigamba nalo sana, mnajiamini mno, wengine mnasema mmevaa vitenge, sanda.
Jezi ndugu zangu, jezi za Singida Black Stars nyie wenyewe mmeziona, zinajieleza vya kutosha. Mimi naamini kama pangekuwa na tuzo ya kutoa jezi bora za msimu, jezi bora basi za msimu huu 2024-2025 zingekuwa jezi za Singida Black Stars. Jezi kali kweli kweli. Hakuna timu Tanzania imewahi kutoa jezi kama hii yenye kola ya kuchezea mechi. Kwa mara ya kwanza Singida tumeileta hapa. Tulizoea kuona Manchester waliwahi kutoa uzi kama huu, lakini kwa Tanzania Singida ndo timu ya kwanza. Jana kuna timu ilitambulisha jezi usiku. Yaani tangazo la jezi ni kali kuliko jezi yenyewe.
Tangazo?
Tangazo la jezi ni kali, yani tangazo mwenyewe nikasema yes, perfect.
Unamwonea sana mwanao chukuchuku.
Tangazo la jezi za KMC, tena huwa nitaje kwa jina, ni kali kuliko jezi zenyewe. Na nilimwambia Chukuchuku, na hii naisema tena, ndugu zangu, swala la jezi ni swala ambalo Singida tunalipaga kipaumbele kweli kweli. Na nyie hamtakagi tu kusema, lakini hakuna timu ambayo inatengenezaga jezi kali kuzidi Singida. Katika eneo hilo hatuna mpinzani. Na Chukuchuku, najua unataka kusikia kuhusu Chukuchuku. Mimi nimetoa wallahi wa billahi, mkiziona jezi za KMC madukani nipelekeni polisi.
Wewe bana.
Zile jezi wametoa kwa ajili ya wachezaji na madiwani.
Umejiamini sana.
Mzigo umeisha.
Wa Kinondoni.
Uwezi kwenda dukani. Wewe lini tangu umeanza kufuatilia nyie uzuri nyie mnakaa na takwimu. Tangu mmeanza kufanya hizi kazi zenu, lini mmewahi kuona jezi za kina Chukuchuku madukani? Kwa sisi tumetambulisha jezi bora, tunawahimiza mashabiki wazinunue kwa shilingi 35,000 na tayari zinapatikana nchi nzima. Tutajifunza ubunifu wa kutambulisha jezi kupitia KMC. Wamefanya tangazo zuri, lakini tangazo lao limekuwa zuri kuliko hata jezi walizozindua. Bwana, ndugu zangu, asanteni sana. Mengine tutaongea baadaye, au sio?
Shukrani sana.
Ngoja tukajiandae baadaye.
Basi poa.